Ngumu kuliko wa kambi, tutakubaliana na jambo hilo. Sasa hapo wakati ya dhiki kubwa itakuwaje ikiwa wakati wa ukimbizi tulilindwa na Yehova? Sasa itakuwaje wakati ya dhiki kuu? Wakati ya dhiki kuu kitasaidia tulindwe, itakuwa kitu kimoja ambacho kitatusaidia kwenye Waroma sura ya 10. Waroma tumeandikwa hivi, sura ya 10 mistari yake ya 13 tunasoma hivi: kwa maana kila mtu anayeliitia jina la Yehova ataokolewa. Tunaona ndio tu tegemeo ambayo tuko nayo, kutia jina ya Yehova, ile tu ndio ilisaidia hata washahidi wa Yehova wakaonekana kwenye kutakasa kwenye hali ya mateso. Kumbe wakati ya dhiki kuu kutia jina ya Yehova, ile ndio itakuwa msaada mkubwa. Sasa wakati mmoja sasa Sefania akaonyesha sasa hatua ambayo tunapaswa kuwa nayo, yaani azimio yetu itakuwa ni nini? Azimio kwenye Sefania sura yake ya pili, Sefania sura yake ya pili mstari wa 3 akatuonyesha mambo ambayo tunapaswa kutafuta. Tafuteni haki na uadilifu. Hii mambo tukiitafuta haki na uadilifu, ile siku ya dhiki kuu labda tutapitwa. Ile ndio tufanye sasa.